Wanaanza kupakia leo, si ndio?
Tutaweka utaratibu mzuri.
Ni msimu wa kupanda kwa wakulima wa zao la kahawa katika maeneo mengi hapa nchini baada ya kuandaa mashamba yao. Ukifika wakati huu, wakulima uhaha kutafuta mbegu bora, mbolea na pembejeo.
Mheshimiwa Naibu Waziri anagawa miche kwa wakulima wachache.
Katika jitihada za kuwasaidia wakulima wa kahawa mkoani Kagera ili kuongeza uzalishaji na kukuza vipato vyao, serikali na kampuni ya Jadi Kagera Farm wamekuja na mradi maalum wa kuwasaidia wakulima wa kahawa. Mradi huu wa kugawa miche bure ya kahawa kwa wakulima unatekelezwa kwa ubia, umekuja baada ya kubaini wakulima wengi wanapata hasara kwa kutumia mibuni ya zamani iliyokosa ubora. Pia wengi wao kushindwa kuwa na uwezo wa kununua mbegu mpya na zenye ubora.
Tasnia ikajiwekea lengo la kuzalisha miche milioni 20 kwa mwaka. Na kwa maana hiyo, kwa ndani ya miaka 5 tasnia itakuwa imeweza kuzalisha milioni 100. Na madhumuni ya kuzalisha miche bora ni kuwa kwamba miche hii ina uwezo mkubwa wa kuzaa.
Ili uweze kwa hali ya kawaida, ili uweze kuhakikisha kwamba mche umekuwa na umefikia hatua hii ya kugawiwa, si chini gharama, capital investment sio chini ya shilingi 300.
Kwa upande wa wakulima, wao wanasema kwamba kutokana na ubora wa miche hiyo ndio msukumo mkubwa ambao unawafanya kujitokeza kuchukua miche hiyo, lengo likiwa ni kuongeza uzalishaji.
Baada ya kuona kwa mvua za vuli zinaenda kunyesha na miche tayari imesha kuwepo, taarifa tumezipata kwa vyombo vya habari, nimeamua nije mwenyewe nifike kwenye kitalu hiki, bidi niombe nichukue nene nipande.
Kwa kweli nimewiwa sana kufika hapa kwenye hiki kitalu nichukue miche mingine ili nikaende nikapanue uzalishaji wa kahawa.
Mbali na zoezi hilo la ugawaji wa miche ya kahawa kufanyika, kilio cha wakulima wengi ni kuzidi kuboreshwa kwa huduma za ugani, ikiwa ni pamoja na kupatiwa taaluma ya kutosha ya zao la kahawa.
Tunaomba maafisa ugani wapatikane kwa wingi kwa ajili ya kutupatia elimu ili kusudi tulime kisasa zaidi na kilimo chenye tija ambacho kitatuwezesha kufikia malengo ya kuzalisha tani 300,000 kwa mwaka kama ambavyo inasema ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kufikia 2020 2025 kwamba tuwe tumezalisha tani 300,000. Kwa hiyo kama maafisa ugani watafanya kazi vizuri na wakapunguziwa majukumu ambayo wanafanya kwa sasa, majukumu ya utendaji na ukusanyaji wa michango, badala yake wakaenda mashambani, itaweza kutusaidia zaidi sisi wakulima.
Miche hiyo iliheshimishwa na naibu waziri wa kilimo Anthony Mavunde, ambaye ndiye aliyegawa kwa wakulima bila gharama yoyote na kutumia fursa hiyo kutoa maagizo kadha wa kadha.
Halmashauri za wilaya za mkoa wa Kagera lazima mtengeneze utaratibu mzuri chini ya wakuu wa wilaya kufanya kitu ambacho kinaitwa kwa Kihaya traceability, ufuatiliaji wa miche tunayoigawa. Haina maana leo tukigawa miche alafu mwisho wa siku hatujui imeenda wapi na hatuwafuatilii watu kujua changamoto zao ni zipi. Lengo letu kama serikali ni kuwaendeleza, hatugawi tu miche kama sadaka, kuwaendeleza pia, tuwasimamie, tuwaendeleze.
Jumla ya miche 800,000 imegaiwa kwa wakulima, ikiwa ni ufunguzi wa zoezi hilo la ugawaji miche kwa awamu ya tatu, na litaendelea mpaka Februari 2023 ambapo jumla ya miche milioni 3 itakuwa imegaiwa kwa wakulima. Mkoa wa Kagera umekuwa mfano kwa kuja na mkakati huu, ikiwa ni hatua ya kuwasaidia wakulima ili kukuza kipato chao na kukuza kipato cha taifa. Hadi juma lijalo katika makala ya Shambani, mimi ni Jamali Hashim wa Azam News.